Huenda alitoa sehemu kwenye mapepe, ama alitoa zidio lililobaki baada ya kupima matumizi yake. Kama huenda alikuwa anatoa anasikitika, anapunguza. Lakini Mungu akaibariki sadaka ya mdogo wake Habili, ambaye alitoa kwa unyenyekevu, kwa moyo wa ukarimu, kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa utii. Lakini kuliko yote, Habili alijua kwamba mimi nimetokana na kazi ya Mungu, nilivyo navyo vimetokana na baraka zake, kwa hiyo ninamtolea. Jambo la mwisho, mnapotoa angalieni mnahitaji kufanya nini katika ushirika wenu. Mnahitaji kutoa nini katika ushirika wenu? Tamanini kuwa na ushirika wa kisasa. Ushirika wa kisasa. Ushirika ambao utapata sifa kwa ukisasa wake. Watu wakija ushirika wa Nazareti waone ukisasa, maendeleo. Watu wakija ushirika wa Nazareti wakute watu wake wamekomaa kiroho, wakute watu wake wananyang'anyana kutumika kanisani. Huyu leo anakuja na hiki, amekileta kifaa, mwingine ameleta kifaa kingine, mwingine ameleta kifaa kingine, na mwingine ameleta kifaa kingine. Ili kwanza wewe upate kubarikiwa, familia yako ipate kubarikiwa, kazi za mikono yako zipate kubarikiwa, imani yako ipate kubarikiwa, afya yako ipate kubarikiwa, kanisa nalo libarikiwe. Lakini zaidi sana utukufu na sifa na shukrani na heshima iwe ni kwa Mungu mwenyewe. Amen. Mungu, asante kwa ajili ya mafundisho haya. Umeyatoa kwa muda mfupi, lakini pia huenda hatukueleza vizuri sana ilivyotakiwa. Lakini Bwana, tunajua kwamba umetutumia na pia umesikia yale ambayo ulitaka tuzungumze. Tunakubariki, tunakushukuru, tunakutukuza. Sifa na shukrani katika kiti chako cha enzi. Amen.